Nikuwa ndani ya jangwa, my love, ukanitunuku gizani ukawa mwangaza wewe, wisunge kwa wa kwanza wa ubavu.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh.
Kendi, katoto kabichi. Yaani nimekagusa tu kidogo, damu imeanza kuchemka kwenda spidi. Au Mungu amemuondoa Sabrina makusudi. Yeye nimpate Kendi. Katoto kanaeleweka, kazuri, kama kajawahi kuwa na mwanaume vile. Mungu huyo. Ah, Mungu fundi.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua.
Ila mimi nimeuona uzuri wake. Nimempenda sana bibi.
Ah. Ah. Hello mama. Hebu naomba uniache kwanza, nitakupigia baadaye. Kuna mambo yananichanganya kwa sasa, nitakupigia. Mama, hebu naomba unielewe basi. Nitakupigia, kuna mambo hayako sawa, nitakupigia.
Hey, mama. Mambo yanaenda vizuri hapo ofisini, ila nina jambo langu. Yaani nina jambo langu nataka nifanye juu chini, Brana afukuzwe kazi, alafu nafasi yake niichukue mimi.
Navumilia mama bado, lakini si unajua nikitakaga langu mwanao, si unanijua? Alafu mama, kuna bosi wangu mama, bosi wangu ni ana mvuto yani si unajua vitu vyangu mama. Yule kaka ana mvuto, vitu vyangu vile. Acha tu. Ila kuna changamoto mama, yaani mama, unafikiri ni rahisi kushika mwanaume kama huyo? Yaani wanakuwaga na misimamo sana. Kwanza hawatakagi mazoea na wafanyakazi wao, lakini pia yani wanalinda sana mali zao. Hiyo ndo shida. Na huyu bosi wangu yani hata mazoea, yani hata aonyeshi hata dalili. Lakini si unajua mama, nikitakaga langu. Ila mama, kuna mitego mitego yangu fulani hivi nimeweka, ikikaa vizuri, yani miezi mitatu haifiki, ile nyumba ya kijijini na kumalizia mama. Haya basi, tutaongea baadaye, mi natoka hapa nilipo mara moja. Haya mama.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua.
Kuna watu wawili wamekuja kumuulizia Sabrina. Alafu inavyoonekana kama hapo kwenye mahusiano naye hivi.
Kivipi yani?
Yaani ongea yao, jinsi walivyokuwa wanajielezea, inaonekana kabisa walikuwa wanakuja hapa, wanalala, wanafanya vitu kwa pamoja. Kuna huyu Drana mimi namjua, lakini kuna huyu mwingine anaitwa Duma. Huyu kusema ukweli simfahamu. Hata Sabrina aliwahi kumzungumzia, lakini sio sana. Hakuwahi kuniambia kabisa kama alishawahi kuwa na mahusiano.
Kwa hiyo unatakaje?
Ninachokitaka mimi, yani mimi nafuata kilichonileta tu. Na ikitokea Sabrina amenipigia, basi nitachukua namba za Sabrina na kuwapa.
Kuwa makini sana.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa makini sana.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu.
Si umemsikia mwenyewe? Nimeweka loudspeaker ili umsikie. Mwanangu amebadilika sana. Hivi ni kwa nini watu wakisoma huwa wanabadilika kiasi kwamba mtu anasahau alikotoka? Dranas anafahamu fika nimemzaa peke yake. Yeye ndio mtoto wangu wa pekee. Sina mtoto mwingine mimi. Umi, wewe umeletwa na Mungu kwenye maisha yetu. Umemsaidia kijana wangu, ukamsomesha. Sina cha kukulipa mama wangu. Nakushukuru sana. Pamoja ni kwamba mlikuwa kwenye mahusiano, Licha ya hivyo ukamtafutia mpaka kazi. Asante mama.
Usijali mama, mi naamini Dranas ni mtu mzuri sana. Mama, Dranas ni mtoto wako, umemlea, unamjua vizuri. Pengine ni wakati tu anapitia, wakati wa ujana. Si unajua ndo anakuwa saizi, ameanza kupata pesa. Mi naamini atakuwa sawa, mvumilie. Hiki ni kiasi kidogo, utatumia hiki kwenye mambo yako yote.
Asante mwanangu. Mwenyezi Mungu akujalie mama. Asante. Yaani mwanangu Dran, ila nimempigia simu kumsalimia, ameanza kuniwashia moto, ananifokea.
Usijali mama, mimi wewe nakuchukulia kama mama yangu.
Asante
Yaani wewe ni mama yangu, niko pamoja na wewe kwa kila hali. Chochote unachopitia usisite mimi kuniambia. Nikiwa karibu na wewe nitakusaidia kwa lolote lile unalolihitaji. Ni sawa mama?
mama, naelewa. Ila Drama ni simba wangu, ni mtoto wangu wa pekee, sio ni mtoto wa kiume mimi. Ndo anatoa familia nje anaileta ndani, lakini leo ananifokea. Bora niambie mama sina, mimi ni mzazi, naelewa, ninajua maisha. Asante mwanangu, nashukuru.
Yes, sir. Everything is progressing well with the company, sir. Is there any issue or concern you'd like to discuss? No, sir. Who told you that? Yes, things are progressing very well, sir. Business is going smoothly. If there were any issue, I will be the first to report them. I am currently on the vacation and expect to be back in the office in a work. I will take care of it in a few days. And I promise to send you all the important report as soon as I return. I will get back to you soon. Ina maana bosi ameshajua madudu ya ofisini? Hii ni hatari.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu,
Kendi, nimefurahi sana wewe kukubali kuja nyumbani kwangu. Yaani furaha ambayo niko nayo hapa sijui hata nielezee vipi. Lakini nimekuita hapa kwa sababu najua wewe ni mtu wa karibu sana na Sabrina. Kwa hivyo sina budi kukusaidia kama ndugu wa Sabrina. Sasa utakapokuwa na shida yoyote, kwa sababu mimi naelewa mnakuwa mnapitia changamoto ndogo ndogo sana huko chuoni. Sasa wewe unapokuwa umekumbwa na changamoto usisite kuniambia. Najua changamoto ambazo mnazipitia huko chuoni, hususani kwa mabinti wazuri kama wewe. So mbona huongei? Hujibu kitu, upo kimya tu.
Mbona mimi niko sawa tu?
Lakini ukimya wako ulinipa jibu. Macho yako tu ukinitazama hivi mimi napata majibu. Kendi, naomba niingie kwenye mawazo yako.
Of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi, time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi,
So
muda wa Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda,